Kubwa sana na sio kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Mwaka jana tulitokewa na tukio kama hili, tukapoteza kila kitu. Maji yalikuwa yanaingilia dirishani, milangoni. Tulichofanya tu ni kukimbia nyumba na kuacha kila kitu.
Kama unavyoiona hivi sasa. Yamo ndani ya nyumba yamo na tumezungukwa na maji zaidi ya mita 100 kiasi wanaoishi mtu. Wanamtaa katika washanga kwa mali zetu kujaribu kupasua mfereji uliokuwa na maji, lakini kwa sababu uwezo wetu ni mdogo na hakujengewa ni udongo, unamong'onyoa tena. Tunajirudia mara kwa mara.
Baada ya TARURA kupitisha greda katika utengenezaji wa barabara hii hapa jirani na shule yetu, manake kabla hajaweka mitaro imenyesha mvua kubwa na maji yanayotoka kule juu yanakuja kwa kasi kubwa kiasi kwamba yanakatiza, yanavunja zile kingo na kuingia kwenye hosteli ya wavulana na hivyo kuingiza maji mengi na mchanga pia. Na hili limeathiri kwa sababu kwanza inaanzia kwenye nyumba ya mwalimu mlezi wa watoto, maji yanaingia mpaka ndani, na yakishafanya hivyo manake hata kesho yake hawezi kuja darasani.
Kwa hiyo wataalamu wanapita ili tuone athari zingine ni za nini ambazo zinaweza kuepukika, na kuna zingine haziepukiki, lakini zile ambazo zinaepukika zisitokee tena.
Mm. Mm. Okay.
Kwanza kuna timu inatembelea sasa hivi
Ndio.
na hapo tunaona kweli matatizo ya miundombinu. Kwa hiyo ni tunasema na TARURA jinsi gani ya kusaidia yaani kutengeneza mifereji ama kufukua mifereji iliyoziba.